Kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Madereva 288 wameshiriki mafunzo maalumu ya udereva yaliyofanywa Agosti 23 na Jeshi la Polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani kwa kushirikiana na Chama cha Udereva Tanzania CHASHUBUTA. Mwenyekiti wa Chama cha Shule za Madereva Binafsi mkoa wa Mwanza CHASHUBUTA, Majidi Gangula, amesema wamejipanga kuendelea kutoa mafunzo hayo na lengo ni kupunguza ajali za barabarani.
Tulikuwa na mafunzo ya pata kama zaidi ya wiki moja ambayo yalianza tarehe 27 na tumehitimisha leo kwa kutoa vyeti kwa wahusika ambao walikuwa ni wenye leseni ya kukata kidogo kwanza. Waliokuwa nayo yamechukua zaidi ya wiki moja ambayo yalikuwa inaratibiwa na ofisi ya RTO mkoa wa Mwanza, na leo tumehitimisha rasmi kwa kugawa vyeti kwa wahusika madereva wa kuanzia magari makubwa mpaka bodaboda. Lengo ilikuwa ni kuwaelimisha sheria mbalimbali za usalama barabarani, kinga za moto, masuala ya bima, masuala ya alama za barabarani, kujua sheria za usalama barabarani, ambayo nadhani kwa lengo letu, nadhani kwa mafunzo hayo waliyopata tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mpaka siku hii ya leo tumeweza kutoa vyeti kwa wanafunzi wa takribani 288, na tuna imani kabisa kwamba kwa wao leo ambao wamepata mafunzo haya watakwenda kuhamasisha wenzao ambao mafunzo yanayofuata yataanza tarehe 3 mwezi wa 9. Wito wangu mimi kwa madereva ambao hawajajitokeza, ambao wana leseni lakini hawana vyeti, ni bora waje wajiunge kwenye mafunzo haya ambayo kama nilikwisha ongea awali yanaanza tarehe 3 wa 9, nao waje waje tunaita refresher, mafunzo rejea ambayo nadhani yatawaweka kwenye njia sahihi ya kutosumbuliwa barabarani.
Mmoja wa wahitimu wa mafunzo hayo, Franklin Kamalamo, amesema mafunzo hayo yatamfanya abadilike na asiishi kwa mazoea anapokuwa anaendesha gari.
Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushia kuhusu masuala ya usalama barabarani, kuhusu namna ya kuokoa majeruhi kwenye magari, namna ya kuzima moto ukitokea shida kwenye gari, na masuala mengine kuhusiana labda na bima, matumizi ya bima na vitu kama hivyo. Hii mafunzo yalikuwa ni ya siku 7 na tumepata vitu vipya kwa sababu tulikuwa tumeishi kwa mazoea kutoka kule nyuma, unakwenda barabarani unaishi kwa mazoea, lakini baada ya kupata haya mafunzo tumebadilika kidogo. Kwa mimi nimebadilika kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navichukulia katika kawaida, lakini sasa hivi kulingana na mafundisho nimegundua vina umuhimu wake, kwa maana kwamba kama unapokuwa barabarani ukafanya kazi kwa mazoea, unaendesha gari bila kufuata sheria za barabarani, unaweza kusababisha ajali na ile ajali ikasababisha madhara makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo mafunzo haya yamefanya kutambua kwamba sio tu ajali unapomgonga mtu barabarani, lakini kuna madhara mengine yanafuata kule nyuma, familia inaweza ikaathirika kama ukimgonga mtu.
Mafunzo hayo wiki moja yamefanyika jijini Mwanza kuanzia Agosti 13 hadi 23, yakiwa na lengo la kuwaelimisha madereva waliokuwa na leseni bila kupatiwa mafunzo na kusababisha ajali zinazozuilika, ambapo wahitimu wamepewa vyeti vya mafunzo. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.